Twende tukaangalie kidogo ziara ya Rais wa China Xi Jinping nchini Korea Kaskazini kwa mtaalam Kim Jong Un, huwa napenda kumuita askofu mkuu wa dunia. Twende tukaiangalie tuone hii ziara inaongea nini ama inatafsiri nini. Kama kawaida, ndugu zanguni, mnajua Kim Jong Un hanaga shughuli ndogo. Kwa hiyo lazima aidisplay ionekane ulimwenguni. Na Xi Jinping amepata mapokezi yasiyokuwa ya kawaida. Tandikiwa kapeti jekundu ama zulia jekundu, apite kwenye lile zulia akiwa na First Lady ambaye ni mke wake na Xi Jinping ambaye ni First Lady wa China, lakini huku akipokelewa na Kim Jong Un pamoja na mkewe. Kwa hiyo ilikuwa iko namna hiyo. Lakini hii ina maana gani? Ni nini hasa ambacho Xi Jinping anakitaka kutoka Korea Kaskazini? Na tunakumbuka ndani ya miezi minne hapa iliyopita Xi Jinping amepokea viongozi wakubwa wa dunia kama 17. Miongoni mwao akiwemo Donald Trump, akiwemo pia Vladimir Vladimirovich Putin, ambaye baada tu ya Donald Trump kutoka China basi Vladimir Putin naye akafuata. Lakini sasa yeye huyu bwana Xi Jinping ndio anatoka sasa China kwenda Pyongyang. Toka Beijing kwenda Pyongyang kwenda kuonana na mtaalam Kiduku. Na hii imekuwaje? Kwa sababu tukumbuke kuwa ulimwengu wa mashariki sasa huku Asia huku ni watu ambao wanapingana na sera za umagharibi, hasa ambazo wanaziita sera za unyonyaji, sera za unyonyaji za watu wa magharibi, na wanapinga kuona kuna watu ambao ni as if wao ni miungu watu, kwa kauli ya huyo mtu ndio ya mwisho duniani. Mfano kwa hapa tukiongelea kauli ya Donald Trump pamoja na Umoja wa Ulaya ndio inaonekana kauli ya mwisho duniani. Na Trump yani amejiweka ya kuwa Mungu wa dunia. Sio tu Trump, aseme Marekani kiujumla, kwa sababu kila rais anayeingia lazima dunia ifuate script ambayo rais wa Marekani anahitaji ile script. Kwa hiyo haya yamekuwa yakiendelea katika namna hiyo. Kwa hiyo sasa baada ya hapo tuliona kwanza ambapo Kim Jong Un alipanda treni kwenda Moscow 2023. Ameenda Moscow pale, wakaenda wakakutana na Vladimir Putin wakayaongea na nini. Alafu baadaye 2024 tukamuona Vladimir Putin ameenda Moscow kukao kama kawaida, nakwambia, maana Korea Kaskazini haonaga shughuli ndogo. Kawaida akatandikiwa zulia jekundu, watu wako wanampungia, alafu ikafika mahali mpaka wakaendesha limousine kwa pamoja, na hii limousine ni ile zawadi ambayo Vladimir Putin alimpa Kim Jong Un. Na baada ya pale tukaona wakaingia kwenye makubaliano ya kuwa Korea Kaskazini ni Urusi na Urusi ni Korea Kaskazini. Ukiivamia Urusi umeivamia Korea Kaskazini, ukiichokoza Korea Kaskazini umechezea moto wa Urusi. Kwa hiyo wakaingia kwenye hayo makubaliano, na baadaye tukaona huyu Kim Jong Un akapeleka askari upande wa huko Ukraine kwenye mgogoro huu au vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Nimekuwa nikikwambia tena na tena kuwa Ukraine, Volodymyr Zelensky alikuwa ameingia ndani kabisa ya mkoa wa Kursk, kilomita kama 30 na hivi ndani ya Kursk pale. Alafu maana Kursk ni mkoa uko karibu na mkoa wa Sumy wa Ukraine. Kwa hiyo wakaingia ili kumvuta Urusi atoke kule Ukraine mashariki aje kwake, kwa sababu ndani kwake kumevamiwa. Lakini kazi hii ilifanyika kubwa sana na askari wa Korea Kaskazini. Sasa kama unavyojua, vita sio kupiga, vita ni kupigana. Kwa hiyo kulikuwa na majeruhi wa askari wa Korea Kaskazini, lakini pia vile vile kukawa na watu wengine wamekufa. Hiyo tuliiona kabisa, na mazishi yakawa yanafanyika kule Pyongyang huko Korea Kaskazini. Kwa hiyo ikawa imekaa namna hiyo. Lakini haya yote Kim Jong Un alijitolea kwa Urusi. Yeye anapata nini badala yake? Yeye alikuwa akawa anapata tunaita advanced technology, lakini kuna nuclear powered submarine, alafu anapata utaalam zaidi wa nuclear, lakini pia vile vile anapata utaalam zaidi wa kutengeneza Makombora ya ballistic kutokea Urusi na biashara pia, kwa sababu kumbuka Korea Kaskazini ilikuwa imewekwa kwenye vikwazo. Sasa hapa ndipo anapokuja Bwana Xi Jinping ambaye yeye ni rais wa China, na rais wa China anakuja kuingia, na usisahau, maana nataka nikukumbushe tu kuwa mnakumbuka kwenye lile gwaride la miaka 80 ya kuwasherehekea mashujaa wa China waliopigana kwenye vita kuanzia vita vya pili vya dunia pale. Hasa China ilijitoa mikononi mwa Japan kwa sababu Japan ndio ilikuwa inaikalia China. Kwa hiyo kuna wale mashujaa, kwa hiyo ilikuwa siku ya mashujaa ambapo viongozi wengi wa dunia walihudhuria pale China, wakiwemo hawa sasa niliowataja hawa, ambaye Kim Jong Un alikuwepo na Vladimir Putin pia alikuwepo. Kulikuwa na rais wa Iran Masoud Pezeshkian, kipindi kile Nicolas Maduro kabla Marekani hawajamteka, na viongozi wengine kama wa India, waziri mkuu wa India Narendra Modi, wote walikuwepo pale. Kwa hiyo tuliona hiyo ambayo sasa mnakumbuka mpaka Donald Trump akasema naona mmekaa mnanisema, yani akawa ni mtu wa kujishtukia. Kwa hiyo ikawa iko hivyo. Sasa leo Xi Jinping sasa ndo anaenda. Hii yote ni kuweka kwanza kuionyesha dunia umoja wao namna ulivyo, lakini kitu kingine kuweka sasa ule umoja uliopo na kuweka mikakati ama ule ushirika uliopo kati ya haya mataifa, kati ya Korea Kaskazini na China. Okay, nikwambie kitu kimoja kuwa kwanza Korea Kaskazini ana import vitu vingi sana kutokea China. Umeona sasa, anaagiza vyakula, anaagiza magari, anaagiza nguo. Kwa hiyo China inafanya biashara kubwa sana pale Korea Kaskazini. Pamoja na kuwa wanazalisha vitu vyao vya ndani, lakini bado kuna biashara zinazofanyika kati ya Korea Kaskazini na China. Kwa hiyo yote ni kupanua wigo sasa ili mambo yakae sawa zaidi. Kumbukeni ndugu zanguni, Korea Kaskazini imewekewa vikwazo na jumuiya za kimataifa na mataifa ya upande wa magharibi. Nadhani unaelewa hilo. Kwa hiyo hii ni kwa sababu wanasema ya chokochoko za Korea Kaskazini za majaribio ya haya makombora ya ICBM na utengenezwaji wa mabomu ya nyuklia. Kwa ndio maana wakawa wamemuweka Korea Kaskazini kwenye vikwazo, na vikwazo hivi sasa ameishi navyo. Na kwa sababu pia Korea Kaskazini yeye sio mkopaji kwenye taasisi za kifedha hizi kama IMF, kama Benki ya Dunia na taasisi zingine, sio mkopaji. Ndio maana unaona, maana wao ndo wanatoa takwimu ya taifa lako GDP yake iko ngapi. Okay, kwa mfano sasa hivi unaona Tanzania hatuko vizuri nao sana. Tanzania hatuko vizuri nao sana, na hivi tena juzi rais wa Tanzania ameenda Moscow, ni kitu ambacho sidhani kama wanakipenda, maana pale na penyewe ilikuwa ni show. Putin akaamua kuionyesha dunia ile show namna ilivyo, alafu akaonyesha ule upendo wa hali ya juu sana kwa rais wa Tanzania. Nafikiri zile clip zilikuwepo, nafikiri hata Times of India waliitoa namna ambavyo Putin anamtengenezea Rais Samia maiki na nini. Hiyo yote ni show off, yani ya kuwaonyesha dunia. Unaona, ndio maana unakuta hata mwandishi alimuuliza maswali rais wa Tanzania kuwa je, vikwazo uko tayari kukabiliana navyo? Kwa sababu ni kama kuingia mkataba na Urusi. Lakini rais wa Tanzania alisema tunaenda upepo unakoelekea, na pia sisi hatuna vikwazo. Kwa hiyo nadhani watu waliofuatilia ile waliiona. Okay. Chukua nakiongea hapa ni kwamba sasa hata hii Tanzania nafikiri umeanza kuona kuna baadhi ya vitu walivyoanza kuviongea, wao uchumi wa Tanzania ufanye vizuri, au sijui nini na nini na nini, lakini hawaongei sana kwa sababu bado tunakopa kutoka kwenye hizo taasisi. Lakini kwa mfano tukisema ngoja tuache kabisa, tusikope kabisa, utaona Tanzania itakavyochafuliwa. Kwa the same hata Korea Kaskazini inachafuliwa kuwa ni taifa masikini, watu wake hawana amani, hawana furaha. Ni kwa sababu na wale ndo wanaotoaga takwimu kuwa ili taifa ni la ngapi kwa umasikini au kwa utajiri. Ndio maana wakaiweka Korea Kaskazini kuwa ni taifa masikini mno. Lakini sasa unakaa unajiuliza, mtu masikini anawezaje kutengeneza makombora yanayoenda bara moja, yatoka bara moja kwenda bara lingine, ICBM, Intercontinental Ballistic Missiles. Wanawezaje kutengeneza watu masikini? Wanawezaje kuwa na teknolojia ya namna hiyo?
Kwa hiyo iko kwa sasa Korea Kaskazini ikawa imewekwa kwenye vikwazo visivyokuwa vya kawaida. Lengo ni kuifanya ianguke chini. Lakini kwa bahati nzuri sasa yuko Urusi huku, yuko China huku, wakawa wameishika. Kwa sababu pia Korea Kaskazini ilikuwa inafanya biashara pia na Urusi ya risasi. Biashara imefanyika, biashara kubwa. Kwa hiyo wamejikuta wametengeneza fedha nyingi na hata kile kipato chao kimeenda zaidi. Kwa sababu unaambiwa biashara iliyopo kati ya China na Korea Kaskazini ni dola za Kimarekani bilioni 20.2 nadhani, ambapo kwa mwaka huu wanasema pia imeongezeka zaidi. Kwa hiyo Korea Kaskazini akajikuta sasa ameanza kufanya miradi, akajenga makazi 10,000 ambayo makazi hayo 10,000 akawagawia watu, alafu na miradi mingine akaimalizia ndani ya Korea Kaskazini, na uchumi wa Korea Kaskazini ukafanyaje? Ukapanda, jambo ambalo sasa linawaumiza kichwa watu wa Magharibi. Kumbuka wana washirika wao pale, hasa Marekani ana mshirika wake pale ambaye ni Japan na ana mshirika wake ambaye ni Korea Kusini. Na mara nyingi sana unaonaga Korea Kaskazini wakifanya majaribio ya makombora yale ya ICBM, basi hawa Korea Kusini pamoja na Japan na Marekani wanasema na sisi tuna mazoezi ya kijeshi. Yaani hizo zote ni chokochoko tu kwa sababu ya nafikiri unaelewa vita ambavyo viliwahi kupiganwa kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini 1950 mpaka 1953. Ndio maana sasa unaona Marekani ameenda ameweka kambi za kijeshi hapo Korea Kaskazini na uko Japan, kambi kubwa kabisa za kijeshi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo Xi Jinping ameenda pale. Kwanza, jambo la kwanza ni ushirika, wawe na ushirika mzuri, alafu wakae kama ndugu, kwa sababu nafikiri lilivutia sana lile Xi Jinping la kuwa Urusi ni Korea na Korea ni Urusi. Kwa nafikiri sasa hivi itakuwa China ni Korea na Korea ni China. Asanteni.